Timu na tayari timu iko kule Misri kwa ajili ya maandalizi kuelekea AFCON. Kwanza maoni yako juu ya timu ya taifa ni yapi?
Of course vijana wote walioenda walioitwa ni vijana ambao wanaweza na sisi tunawaamini kama wao, na najua kabisa kwamba wataweza na tutapata ushindi. Of course wana kocha mzuri, nadhani tutapata ushindi kweli, yeah.
Unaona Tanzania kubwa kwenye group stage?
No, tutapita kwa sababu Tanzania kwa kweli ukiangalia, yani mpira wetu umekuwa sana, yani Afrika nzima. Kwa hiyo sidhani hatuwezi vilabu vikawa vimekuwa alafu national team ikafeli, haiwezekani. Na vijana wengi sana wanacheza kwenye timu ambazo zipo nje zingine, kwa hiyo wata perform vizuri, wata perform kwa sababu tunaangalia mazoezi, wanapofanya mazoezi wanaona kabisa kuna morale, kila mtu anataka aoneshe kipaji na ni pale pale wanapoweza kuonesha zaidi. Kwa hiyo yeah, sisi nadhani sio shida zetu sana. Yes.
Hiki ni kipindi cha break kama nilivyokuuliza mwanzo. Kama Fountain mnatumia break hii kufanya nini? Tukitazama mlianza vibaya, lakini kama tayari mmeanza kujipata nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu. Hii break mnaitumiaje?
Of course kidogo sisi tulikuwa na pressure kali sana kuliko klabu yote ile. Kwa hiyo vijana kidogo tumewapa likizo, wameenda likizo. Nadhani sisi kwa kama Fountain tutarudi kambini tarehe 28 na of course sasa hivi tuna Princess anaendelea, kuna under 20 inaendelea. Kwa hiyo acha wakubwa kidogo wapumzike. Yes.
Kuna watu wanajiuliza kwa nini Fountain msingetumia kipindi hiki cha likizo kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup. Tumeona hampati nafasi hiyo ya kushiriki, watu wameshuhudia juzi, wameona TRA wamepata hiyo nafasi. Nyie kwenu vipi kuhusiana na Mapinduzi?
Sisi of course tungependa sana lakini nadhani mnakumbuka mwanzo kabisa ligi ilivyoanza. Tulikuwa na tournament yetu wenyewe. Najua hivi vitu bwana lazima ujipange. Alafu kitu kingine expenses zingine. Alafu vijana still tutaka wapumzike. Kwa hiyo tulikuwa na tournament mwanzo kabisa. Alafu ligi, alafu tena tuende kwenye Mapinduzi, jamani tutawaua watoto. Kwa hiyo tukaona hapana, labda mwakani tutaenda.
Okay.
Yes.
Tuitegemee kuona Fountain tofauti kwenye marejeo ya ligi kuu?
Yes, kwa sababu kwa kweli kuna maongezeko yameongezeka kwa vijana ambao walikuwa bado hawajasajiliwa. Wengi sasa hivi almost 100% tumeshasajili. Kwa hiyo mimi nafikiria yani watu wajiandae kuona Fountain yao. Mashabiki wetu wajiandae kwa sababu tumejipanga. Yes.
Tanzania tuko haraka kutawaka moto.
Yani pale sasa hivi kuanzia sasa hamna mtu ataweza kutoka pale. Yani wote tutakuwa tuna
Malengo ni yapi sasa kwenye msimu huu?
Sisi of course tulikuwa tumejiwekea malengo ya top 5. Kwa hiyo ndo bado tuko pale pale. Kwa sasa ukiangalia sisi tumeanza na vipigo vitatu. Sawa? Of course tulikuwa tunatumia almost under 20. Lakini imagine kuna vilabu ambavyo vilikuwa vimeshakamilika. Sasa hivi kidogo sisi tuko juu, wao wako chini. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana. Yes.
Kwa hiyo kurejea kwa ligi kuu tutaiona Fountain ikiwa na wachezaji wao ambao waliowasajili na ambao tayari washakata vibali kucheza.
Kabisa. Wote watakuwepo na wataweza kushiriki vizuri sana.
Neno moja kwa wadau na waambiaji. Fountain ni moja ya timu ambayo ina facility zake. Juzi tulimsikia rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi akizungumza issue ya miundombinu. Moja ya kitu kinachotupa tabu vilabu vingi vya Afrika including Tanzania ni miundombinu. Timu nyingi hazina vilabu. Nyinyi mmepenya kwenye hilo tundu. Neno lako ni lipi na unaamini tukitengeneza facility nzuri tunaweza tukawa na ligi bora zaidi kuliko hii ambayo tulikuwa nayo sasa?
Yeah, of course, kwa kweli sisi tunajivunia sana kama Fountain na namshukuru sana rais wetu kwa sababu kwa kweli ana interest kubwa sana kwenye kukuza vipaji. In fact hiyo ndo one of our targets, umeona. Kwa hiyo anapambana sana kuona kwamba facilities zinakuwepo. Kama mnavyojua Gombini sasa hivi ni ya kwetu na pale kuna shule tayari, na ile shule inafundisha mpira, apart from mpira na vitu vingine. Kwa hiyo unapata mpira alafu unapata na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kweli mimi ningeshauri wadau, watu wa mpira tuongeze bidii, kila klabu at least ipate facilities zake. Sisi pale Dodoma tuna already academy ya under 20, under 17, under 5, yani tunao. Kwa kweli nadhani ukiangalia mpira wa Tanzania Fountain Gate hauwezi kuiangalia hivi hivi kwa sababu sisi kwa kweli tumejiwekea vizuri sana. Morogoro pale Morogoro kuna of course na academy nyingine. Kwa kweli tumejiweka vizuri sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu na vilabu vingine viweze kuweza kujijengea vitu vyao ni muhimu sana.
Yanga ni moja ya klabu ambayo sasa hivi ina school ya watoto. Nyinyi tayari mshapita huko, mshavuka, mnavyo vitu vingi sana. Watu wana sasa mbona Fountain sio Gharama kama Yanga wameweka gharama kubwa. Ukiangalia wachezaji wengi wa mpira ni watoto wa kimaskini. Nini neno lako kuhusiana na masuala ya academy?
Of course huwezi kucompare Yanga na Fountain Gate. Kila mtu ana mipango yake. Yeah, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi naweza nikajenga huu uwanja labda kwa bilioni 1, mwingine akasema mimi nitajenga wa kwangu kwa bilioni 5. Kwa hiyo nisingependa sana niongelee klabu ambayo sio ya kwangu. Mimi naongelea Fountain kama Fountain. Kwa hiyo sisi tuna deal sana na watoto wa chini sana, wa chini zaidi. Na kuna watoto wengine naweza nikakwambia pale shuleni wapo kama 100 hata walipi school fees, kwa hiyo wako under Fountain Foundation. Kwa hiyo maana yake ni kwamba foundation inalipa kila kitu, inagharamia kila kitu. Kwa hiyo sisi kwa kweli tuna mipango yetu na tutaendelea kulinda ile mipango. Angalia mtoto wetu kama yule Chuga. Ehe, ametoka tu pale kwenye academy. Tumemkuza sisi wenyewe. Sio huyo tu, wengi sana, wengi sana. Na wakikua kama mtu anataka changamoto nyingine, tunawaruhusu wanaondoka. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kwamba sisi tutaendelea na tuna mipango mikubwa zaidi kwa ajili ya under 20, under 17 na kadhalika.
Sio mi langu moja tu, golikipa wa timu yako vijana hapa tumemshuhudia kwenye mazoezi, golikipa nambari 1 anaonekana ana kiwango cha juu sana, kila alichokuwa anakifanya hapa, wow, watu wanampigia makofi. Huyu ni nani? Product yake yani, hebu tueleze kiwango chake ni cha kucheza Premier kabisa.
Mimi sasa issue ni kwamba wewe umemwona kwenye mazoezi sawa, bado watu wengine hawajaweza kumuona nje. Ningependa sana hiyo kwa sababu wewe umepata nafasi ya kumuona, si ndio?
Yes, ndio
Ningependa sana hilo swali uje uniulize baada ya watu wengine nao wameshamshuhudia.
kumuona.
Sasa
Pata wapi yule? Premier League kabisa material ile.
mimi nikwambie kitu, sisi kama Fountain yani tunajua namna gani ya kuscout. Tuna scouting team nzuri sana.
Okay.
Trust me.
Hongereni sana. Hongereni
Kwenye
Sababu hata Chuga watu
sana.
under 20.
wanamezea mate
Hata Chuga pia watu wanamtaja taja.
Yes, mimi nakwambia tuna scouting team, yani ni nzuri sana.
kulandana, watu wanamtajataja.
Kulandana huyu tena wa Mbeya City au kulandana gani tena? Mbona kulizusha jambo jipya?
Anajua yeye
Jamani
Kwa hiyo nyinyi mna scout nzuri.
yeah, tuna timu ya scouting nzuri sana kabisa.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Tena tunapenda sana wale watoto wa mtaani, wa mtaani, wa mtaani tunawachukua sisi.
Hongereni sana. Nimeona yani yule golikipa ni material Premier League kabisa.
Ndio maana nasema nyinyi hamwangalii products za Fountain, mnaangalia tu vilabu vile vingine vikubwa vikubwa.
Ile timu kubwa.
Sasa hamtaki kutuangalia, lakini mngetupa jicho lingine la pili, aisee, mungefurahia, mungefurahia sana.
Chuga anatajataja mwana.
Yeah, anatajwa kwa kweli, alikuwa anatakiwa kwenda kwenye trial of course nje zaidi, lakini nitawajulisha ya. Kuna vilabu zaidi ya vitatu wameshatuma barua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tutaangalia.
Vya ndani bado.
Yeah.
Ndani bado.
Ndani moja.
Wanahitaji huduma yako. Sawa, zungumza na Watanzania.
Christmas mwaka mpya, tuambie kitu, waambie mashabiki wako.
Ah, Merry Christmas wa jamani, Merry Christmas. Na of course niweze kuambia watu wa Babati sana sana, mashabiki zetu wa Babati, tunawashukuru sana kwa kusimama na sisi. Muda wote mnakuja uwanjani, muda wote mko na sisi kwenye matatizo, kwenye raha. Tunawashukuru sana na Tanzania nzima, najua tuna branches nyingi sana. Unajua sisi tuna mashabiki wengi sana.
Ndio.
Ndio.
Tuna shule nyingi sana. Kwa hiyo unakuta tuna Morogoro, Dodoma, wapi, yani almost kila mkoa tuna shule. Kwa hiyo zile shule tayari ni mashabiki wetu. Kwa hiyo jamani, msichoke, msichoke kutuangalia, kutupa support na of course hata kama sio support, kutu advise tufanye kitu gani, tuboreshe wapi, wapi tunaenda pabaya.
Sure.
Sisi tuko open kwa kila mtu.
Kuna bonus la punguzo la jezi kipindi hiki cha Christmas au zimesimama pale pale jezi za Fountain?
Bado ziko pale, lakini nadhani muda si mrefu nitatangaza. Kwa hiyo tutatangaza kwenye mitandao yetu, tutatangaza kwa sababu tumeleta mzigo mkubwa sana.
Okay.
Ehe, kwa hiyo tutawaambia tumepunguza mpaka ngapi. Yeah, karibuni sana.
Shukrani.
Yes, asante sana.
Na uzuri unachangia.